Promover TV, a home of testimonies.
Yes, karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Wewe unayesikiliza, na kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza pale neno limeandikwa subscribe, utapata shuhuda zetu nyingi na zitakazokuwa zinaanza zitakuwa unapata notification ama taarifa ili uweze kuendelea na kuona mambo mengi. Naamini umebarikiwa sana na shuhuda zetu. Leo tuna darasa jingine la ushuhuda kutoka wilaya ya Bukoba vijijini, kata ya Katoma, kijiji cha Ilogero. Kuna maana yake sana hapo kwenye Ilogero, lakini mkoa wa Kagera, Tanzania, ndipo ambapo tumepata kijana ambaye anaitwa Richius. Yeye mkasa wake kidogo utatushangaza kwa sababu ni kijana mdogo kama tunavyomuona, lakini amepitia mambo ambayo kwa muda mfupi ameyapata, alafu kwa muda huo huo mfupi ameokolewa pia. Yeye alipata ajali ambayo yeye binafsi anasema ilikuwa ni ya kushangaza, ilikuwa ni ya maajabu, mazingaombwe kama mtumishi wa Mungu Amiel Katekela anavyosema. Baadaye yeye anasema haikuwa ajali ya kawaida, na baada ya muda akawa ameenda hospitali mahututi, lakini katika ule mahututi alikuwa anatumikishwa, alikuwa anafanyishwa kazi za kuiba pesa kama msukule, lakini akiwa hospitali, na baadaye akaruhusiwa kurudi nyumbani. Madaktari wakasema amepata damage kwenye kichwa, kwa hiyo ubongo unaweza ikatokea hali ambayo italeta itilafu baadaye. Kwa hiyo wazazi wakaondoka na ndugu wakiamini katika hilo, lakini mwisho wa siku kuna mama ambaye yeye Richius anasema anamfahamu na alishawahi kumuona na ameshawahi kumuonyesha mambo mengi. Nikwambie tu aliwaona watu wengi ambao walifariki na vifo vyao ni vya kushtukiza na ni vya taharuki kidogo, na vile ile taharuki ambayo ilitokea, hivyo vifo vilivyotokea ni vya ghafla na vingine ambavyo kule aliwakuta wale watu. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera yuko Geoffrey Grigori anasimamia picha pamoja na sauti, na tuko hapa Katoma tunazungumza na kijana ambaye alipata ajali akatumikishwa kwa kazi za msukule na mambo mengi sana ambayo yatakushangaza. Karibu sana.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Rich.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Habari ya uzima?
Habari ya uzima ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
Amen. Kisa chako kidogo kimenishtua na nimeshangaa kuhusiana na vile ambavyo umekuwa ukituambia kama Promover TV na tukaguswa kuja hapa.
Kabla ya majina yako na kutuambia, hebu tumshukuru Mungu, tuite uwepo wa Mungu mahali hapa, tufungue kipindi chetu cha ushuhuda, alafu tutaendelea na ushuhuda wako. Karibu.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu uliyeketi palipoinuka, ni siku nyingine tunayo sababu ya kukushukuru e Bwana. Sante Bwana Yesu kwa hiki ulichotukusudia kipate kutimia, ni katika jina la Yesu. Amina.
Amen. Amen. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Richius Samueli, ni mkazi wa Kagera, wilaya Bukoba, kata Katoma. Ndiyo, nayo sababu ya kumshukuru Mungu, alikonitoa ni mbali sana, ni neema tu iliweza kuniokoa.
Ilikuwaje?
Maisha yangu niliweza kuanza shule, nikamaliza shule, nikabahatika kuingia sekondari, nikamaliza elimu yangu ya sekondari mwaka 2019. Nilivyomaliza nikaanza kujikita na vikazi vidogo vidogo vya kutafuta 100 200, ila kwa hayo maisha yangu yote tu nilikuwa mimi ni mtu ambaye simjui Mungu na ni mtu ambaye nilikuwa sisali kwa Waislamu, kwa Warokole, KKT, yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa sina dini.
Na mazingira ya nyumbani yalikuwa hivyo ama ni wewe tu uliamua hivyo?
Mazingira nyumbani dini ilikuwepo, Roman Catholic walikuwa wanasali, ila mwenyewe walikuwa wakiniambia niingie kanisani, mwenyewe nakwepa tu. Nakwepa tu, nikawa nasikia wanasema Mungu anapatikana kanisani, mwenyewe nilikuwa sielewi. Wakiongea vile mwenyewe naingia pembeni naenda tu, habari za Mungu hata nilikuwa sijui. Ndio. Hiyo hali ikaendelea hivyo toka nipo mdogo. Toka nipo mdogo hiyo hali ikaweza kuendelea hivyo. Sisali, sijui habari za kusali, najikita tu kwa vikazi vidogo vidogo. Ndo nikabahatika kujiingiza kwenye masuala ya barabarani kutafuta leseni. Ndo nikaenda VETA nikasomea, nikabahatika kupata leseni, nikajiingiza barabarani.
Ulisomea nini VETA pale?
Pale VETA niliweza kusomea mimi mwenyewe, madhumuni yangu ni ilikuwa tu nipate leseni.
Leseni ya
Leseni ya udereva wa pikipiki, magari. Ndio nikabahatika kupata leseni, nikaanza kuendesha pikipiki kama bodaboda maarufu. Nikaanza kuendesha bodaboda hiyo, naendesha bodaboda, nashika hela, hela nikishaishika inatokomea kusikojulikana. Nikawa sielewi hela naipata kuipata, ila kwenda kuifanyia mambo yangu hela inakuwa haionekani tu. Hiyo hali iliweza kuendelea ikaendelea. Baadaye ndo nikaenda kugundua kwamba kuna baadhi ya viumbe nimepandikizwa ndani ya mwili, na hivyo viumbe alikuwa ni majini.
uligundua vipi?
Nilivyoenda kugundua ni mbele ninapozidi kupeleka ushuhuda ndo nitaweza kuongea hiyo kitu kwamba nilikuwa na majini alikuwa ni mangapi.
Okay.
Kwa ufupi alikuwa ni majini matatu yaliyokuwa yananiendesha mimi. Nilivyokuwa nikiendesha pikipiki, na tuseme kiumbe cha kwanza nilikuwa nikila chakula kinacholiwa na vijana zaidi ya 10, na hicho chakula nikila sishibi mpaka nitafute tena chakula kingine nipate kula, chakula kingine nipate kula. Hiyo hali ilinipelekea takriban miezi 9. Na kitu cha pili, mama yangu aliyenizaa mimi nilikuwa simtambui, yani namuona tu ni kama mtoto mdogo, ni akishaniambia kitu mwenyewe namfokea tu, mwenyewe sijitambui, nikaa sijielewi. Kumbe ndo hivyo, nilikuwa tayari nishaanza kuendeshwa na nguvu za giza ambazo nilikuwa sielewi. Walivyokuwa wakiniambia twende kanisani, mwenyewe nilikuwa namuendesha mtu. Kwa mfano nimekutana na abiria nampakiza kwenye pikipiki, tunaenda. Tukifika tu kanisani, kanisa mwenyewe nilikuwa naliona kama kituo cha polisi, nikimshusha tu abiria nakimbia naenda. Nilivyokuwa nilifanya hivyo tu, nilikuwa nafanya sielewi, wakiniambia leo tukasali, mwenyewe nakwepa tu naenda. Na kiumbe cha pili ndio hivyo, patapotea tu. Kiumbe cha tatu mama aliyenizaa ndo nikawa namuona tu hivyo, yani mwenyewe nilikuwa tu nafoka, mtu akijaribu kuniongelea mwenyewe tu namfokea. Hiyo hali iliweza kuendelea kama mwaka. Hiyo hali tu mwenyewe sijielewi wala sijitambui.
Na hiyo hali ilianza muda gani yenyewe?
Hiyo hali ilianza mwaka 2022 kama mwezi wa 4 2022.
Miaka miwili baada ya kumaliza shule.
Ndio.
Wakati unafanya shughuli zako.
Ndio. Wakati nafanya shughuli zangu hizo, nikimwendesha mtu akanipa hela, mwenyewe nikiweka tu mfukoni nikakutana na genge, tayari natoa ile hela na kula chakula. Natoa ile hela na kula chakula, mwenyewe nakula sishibi. Hiyo hali ikaweza kuendelea. Mwaka jana, ilikuwa mwaka jana 2023 mwezi wa 7. Kumbe huko nyuma nilikuwa nikiwindwa na mtu nisiyemuona, au nilikuwa nikiwindwa Na shetani pia apate kunifanikisha, ila mwenyewe nilikuwa sijijui na sijitambui. Mwaka jana 2023 ilikuwa ni mwezi wa saba. Ilivyokuwa mwezi wa saba, kwanza nikajiandaa vizuri. Ilikuwa ni Jumapili, nikafua nguo zangu zote, nikabahatika kufua vinguo vyangu vyote, nikafanya usafi mazingira katakata siku hiyo. Kumbe ndio hiyo siku ambayo nilikuwa nachukuliwa na kupelekwa kuzimu, ambao ni kuzimu misukule. Ilivyotokea nikapata abiria nilipigia simu nikamchukue mazingira ya Kiakairabwa. Alivyonipigia simu nikaenda nikampakia. Ile kumpakia, nipo naendesha pikipiki, ghafla nikashangaa mwenyewe nimegawanywa mara mbili. Nilivyogawanywa mara, yani ilionekana nimepatwa na ajali. Hapo ni mazingira ya Rwamishenye. Nilibahatika kuwaona watu wawili, ila mtu mwingine alikuwa hawezi kuona. Mmoja amesimama kushoto, mwingine kasimama kulia. Ile pikipiki inakamatwa. Ile pikipiki ilivyokamatwa, mwenyewe nikagawanywa, nikatolewa mara mbili. Mwili wangu ukatolewa ukaingia pembeni na mwingine ukabaki hapo. Ule mwili ukawa na makovu, maarama, majeraha usoni, ukabaki pale. Watu wakajazana, wakaanza kushangaa eti nimepatwa na ajali. Sasa wakawa wanashangaa nimepatwa na ajali, mwenyewe nipo naambia mimi mbona sina ajali, niko hapa pembeni, na watu wakawa hawanioni. Najaribu kuangalia watu na kuwasemesha, jamani mimi niko huku, ila sauti haitoki. Ni mwenyewe na ushangaa mwili wangu mwingine huko hapo tu chini, una makovu na majeraha kila kitu. Wakaanza kusema huyu ni fulani, tumemtambua, ni wakatoma sehemu fulani fulani, wakawa wameongea watu hapo, ndio wakasema huyu mtu hatuwezi mpakiza kwenye pikipiki. Wakaweza kuita gari la ambulance likaja pale. Gari lilivyofika, ule mwili sasa uko pale chini uliweza kutolewa damu nusu kindoo kidogo. Ule mwili ukatolewa damu, unabonyezwa hapa, ulivyobonyezwa hapa kichwa kikabonyea, damu ikatoka puani, masikioni na mdomoni. Mwenyewe niko tu naona yote, ila mimi nilipo hakuna mtu ananiona hata mmoja, ila wote wanaoyafanya mwenyewe nipo tu naona. Ambulance ilipofika pale, wakaupakia ule mwili ukapelekwa hospitalini. Uliopelekwa hospitalini, mwili tu unapakiwa na kupelekwa hospitali. Mwenyewe nikatoka, kumbuka niko pembeni na ule mwili uliopakiwa ni wa kwangu mimi. Mwili ule unapelekwa kwenye gari hospitali kule, mwenyewe tayari nishafika hospitali nimewasubiria. Yaani wanaleta mwili wangu mwenyewe niko hospitali nimewasubiria wale. Mwili ukafikishwa pale, wakaweka vipimo, akaangalia, akasema huyu kapata ajali mbaya, hatujui kama ataweza kupona. Hasa nilivyofikishwa kule mwili ndo nikachukuliwa tena nikapelekwa ulimwengu mwingine, ambao ule ulimwengu niliweza kukuta ni giza nene, tuseme giza zito. Kule kule ule mwili nilijikuta tu nimelala. Ile naenda baadaye niko pale nimelala, akatokea mtu ambaye aliyekuwa amenichukua misikule huyo, ni mtu tu, ni mwanadamu wa kawaida anayeishi. Ndo tukakutana kula, akanambia simama. Ile kusimama ni
Wakati huo uko hospitali
wakati huo niko hospitali, ila ule mwili mwingine kumbuka sasa unatembea tu. Nikatolewa kule nikapelekwa ulimwengu huu ambao ni wa giza, akanambia simama. Ile kusimama akaanza kunitembeza. Natembea sasa ule ulimwengu wa giza ambao ni ufalme wa shetani, akaanza kunitembeza. Akawa ananiuliza huyu unamjua? Ni watu tu walikufa katika hii dunia, au watu walivyokufa mwenyewe nilibahatika kuwakuta kule, baadhi yao nawajua, baadhi yao siwajui. Yule aliyeniambia simama, tukaanza sasa kutembea. Akawa ananiuliza huyu unamjua? Namwambia ndio namjua. Huyu unamjua? Ndio namjua. Huyu unamjua? Ndio namjua. Ni watu tu ambao walikufa katika hii dunia, ila wapo kule wanafanya kazi.
ambao watu hao ni wa jamii hii ambapo unaishi wewe ama na baadhi ya jamii sehemu nyingine ambazo wewe ulikuwa unafahamu?
Baadhi yao wawili ndio niliweza kuwatambua mazingira ambayo nilikuwa naishi walikufa, au ndio niliweza kuwatambua wawili, ila hao wengine ni watu tu sikuweza kuwatambua walikuwa ni wapi. Watu niliweza kuona wana makucha marefu, mtu mwingine ana nywele zisharefuka kweli. Akanitembeza akanitembeza, tukafika mbele, akanambia na wewe mwenyewe utakuwa unaishi hapa. Mwenyewe sikushangaa wala kumuuliza huku ni wapi au nipo sehemu gani, maana akili unakuwa hauna, yani akili yako inakuwa yote kashaiteka. Anachokwambia ndio hivyo tu unafanya, anachokwambia hivyo tu unafanya.
Wewe ulikubali?
Yani sio kwamba nilikubali kwa kutaka, ila mwenyewe nilikuta tu tayari nishakubali. Akanipeleka akanambia wewe mwenyewe utakuwa unaishi hapa. Alivyoniambia utakuwa unaishi hapa, kumbuka ni sehemu iliyotengwa, ni kama vijumba tu vimetengwa. Hawa wapo watu wengine wako hapa, wengine wako hapa, ni kama huko duniani tu mtu una mifugo yako, hawa ni mbuzi, hawa ni nguruwe, hawa ni ng'ombe, kwa ndio na kitu kilichoko kule. Alivyoniambia vile, baadaye akaniambia nikae hapo. Nilivyokaa akanionyesha chumba, akaniambia mimi mwenyewe nitakuwa nakaa hapo. Sikushangaa wala kushtuka, hapana. Baadaye niko pale nikawa nimetoka sasa, nikarudi kule hospitali uliko mwili wangu mimi. Nikatoka kule nikarudi sasa. Nikaanza sasa mwenyewe kujicontrol.
Nilivyoanza kujikontrol nikaenda nikaangalia mwili wangu unaendeleaje, daktari wanauangalia wanaupima. Daktari alivyoweka vipimo hapo ni kama siku ya tatu ishapita, wanauguza mwili hospitali. Daktari alipopima ule mwili akasema huyu kijana ubongo kaupiga chini, umechanganyikana na damu, akili zake hazitokuwa sawa. Mwenyewe niko pembeni naona yanayoendelea. Yaani yanayoendelea yote naona. Nikijaribu kuongea, jamani niko hapa mimi sijapatwa na ajali, ila sauti haitoki. Nikawa natoka pale narudi kule kuzimu na waangalia watu, na ile damu iliyoweza kukingwa pale kwenye tukio. Ile damu ilifika muda wa kuwalisha wali sasa waliokufa katika dunia na kupelekwa kule. Ile damu yangu sasa wakaanza kunywa kama soda. Watu wanakunywa, mwenyewe nimeangalia tu naona hivi kwa macho. Ana chakula kinacholiwa ulimwengu wa giza kule, ililetwa pumba. Ile pumba akaanza kutoa na warushia, anatoa na warushia. Watu wanakula pumba kama mbwa, damu yangu wakaanza kunywa. Sikushangaa wala kujiuliza huku niko sehemu gani. Hapana. Walivyokula vile mwenyewe nikaanza najicontrol, tunaenda narudi, naenda narudi. Ndo akaniamuru akawa ameniagiza sasa nianze kumuingizia pesa. Nikawa nipo Bukoba hii, nipo Bukoba, nishamuona mtu aliyoko Dar es Salaam mwenye hela kubwa. Mwenyewe nafika nachukua ile hela. Na hela nilikuwa sio kwamba ile hela nilikuwa nashika mikononi. Hapana, ile hela ilikuwa inatembea, nilikuwa naitembeza kwa macho, na ile hela inafika chumba maalum. Chumba maalum ambacho watu, kuna baadhi ya mtu unaweza ukakuta mtu amejenga nyumba afu anakuambia chumba fulani akifanyiji akifunguliwi, ndio huko sasa mwenyewe nilikuwa naingia naweka hizi ile hela na natoka naendelea naendelea tu kutambaa tu.
Sasa ilikuwaje hapa katikati tuelewe kidogo. Mtu yuko Dar es Salaam, chumba maalum kinakuwa Dar es Salaam ama kinakuwa Bukoba, ama ulikuwa unafanyaje hapa?
Hicho chumba alikuwa nacho huyu mtu aliyekuwa amenichukua. Huyu mtu aliyekuwa amenichukua ndo alikuwa nacho hicho chumba. Mwenyewe natoka naangalia tu. Kumbuka ukishafikishwa kule kuzimu au ulimwengu wa giza, unabadilishwa, unatoka umbo halisi la kibinadamu unakuwa kitu kama mnyama. Kwa hii haya macho haya yalikuwa yanawaka, yani yalikuwa yanawaka kama yani tocha haiwaki, ni mwanga tu wa kawaida mweupe, macho yanawaka sana. Na hii mikono hii inaota manyoya yanafunika kiganja, na hii miguu ilivishwa kwato za ng'ombe. Sikushanga, mwenyewe tu ndo alikuwa ananivisha. Naona tu mikono ikaota manyoya, nikawa kama kiumbe sasa. Nikafanana na wale niliowakuta kule. Hii mikono ikaanza kuota makucha, mwenyewe hata sishangai, nikafanana na wale sasa. Nikawa nasema, ina maana mtu akifa huko duniani anakujaga huku. Nikawa sina huo ufahamu. Ila kumbuka huku bado tu wanauguza mwili. Wanakuja wanafanyaje, wanauguza mwili. Nikawa naona na mtu angepanga kwamba kesho ataenda kumwangalia Lichi hospitali, mwenyewe tayari nishamfikia, na muangalia hiyo kesho atakuja na nini, atanambia vitu gani, atakula chakula gani, na atampigia simu ya kwake ya kesho, nakuwa nishajua tayari. Au angesema kwamba mwisho wa mwezi ndio nitaenda kumwangalia mtu fulani alipatwa na ajali, mwenyewe nakuwa nishajua atatokea sehemu gani au itakuwa kwaje. Huo mwili kwa umeuguzwa pale hospitali, ikatimia wiki. Ilivyotimia wiki nzima, ule mwili daktari akawa amesema hasa huyu kijana hapa atakuwa kapata nafuu, mpelekeni tu nyumbani, mwe mnamuuguza kule nyumbani.
Wakati huo hospitali hiyo nafuu ni unaongea ama ukoje?
Ile nafuu, ule mwili ulikuwa na wenyewe pia unaongea. Niko pembeni huku mwenyewe ambaye ni mzima, ila na hapo huo mwili ulikuwa unaongea. Maana aliweza kumwamuru mtu kutoka kule kuzimu akaja akauingia ule mwili. Na ule mwili ulikuwa unaongea, wewe unakujua, fulani unamjua. Hasa ikaendelea hivyo, akasema tuweze kumpeleka nyumbani. Walivyosema vile, mwili wakaupakiza kwenye pikipiki ukapelekwa nyumbani. Kumbuka anayekuja kuchukua ule mwili kashapanga tayari. Alikuwa ameshapanga ya kwamba nikienda kule hospitali kumchukua yule mtu, yule mgonjwa, nitampitisha kanisani. Kumbuka mtu tu akishafikiria vile, mwenyewe nishajua. Hasa nilivyojua, kumbuka ule mwili ulikuwa una uwezo wa kupitishwa kanisani. Mungu alikuwa amepandikiza viumbe tayari vya kumcontrol mwanadamu. Hasa nilivyoona vile, yule mtu nikampindisha akili zake na ufahamu. Ule mwili alivyoenda kuchukua pale kupeleka nyumbani ili apite kanisani, mwenyewe nikampindisha akili ya kupitisha kanisani tayari. Akaupakiza kwenye pikipiki, wakaanza kusafirisha. Kumbuka mwenyewe niko pembeni. Walivyoanza kusafirisha ule mwili, Mwenyewe haraka haraka tu nishafika nyumbani kwetu, nimewasubiria. Wanauleta mwili wangu mimi mwenyewe nishafika nyumbani kwetu. Nilipofika kule nyumbani kwetu nikaingia mbele ya mlango. Yaani nyuma ya mlango, mlango wa mbele, lakini ndio nikaingia nyuma ya mlango pale nikatulia. Nilivyotulia mle mbele ya mlango, mwili wangu ukaletwa, wakatandika godoro pale, wakauweka ule mwili. Kumbuka mimi ambaye mimi hapa naongea nilikuwa nyuma ya mlango wa mbele, naona yote yanayoendelea. Ule mwili ukaletwa ukalazwa pale, watu wakawa wanakuja wanauangalia ule mwili, hali ya mgonjwa inazidi kubadilika, mara mwili unavimba, mara unaumuka. Mama anapika chakula jikoni, natoka mlangoni naenda namwangalia mama anavyopika chakula. Mama anauletea ule mwili, ila mwenyewe naongea, mama jamani, mimi mwenyewe niko hapa, ila sauti haitoki. Nikienda kumuoa mama kumshika, mwenyewe tunayeyuka tunaishiria. Sasa nikaendelea sasa kumuibia yule mtu aliyekuwa amenichukua na kuja huku duniani tu kawaida, ila watu hawanioni. Nachukua pesa nampelekea yule mtu. Nilikuwa na uwezo wa kuja nikakuibia hela kama shilingi 50,000. Yaani wewe mwenyewe unayo kama 50,000, mwenyewe nakuja nachukua kama shilingi 12,000 naichukua mimi. Nikishaichukua utapiga mahesabu, utaanza kujiuliza, hela yangu imeenda wapi? Hela yangu imeenda, hela yangu imeenda wapi? Wewe mwenyewe baadaye unajiuliza, ndio hivyo bwana, hela sasa hivi haichelewi kuisha. Kumbe mwenye hela nishakunyang'anya, nishampelekea yule mtu. Ile hali iliendelea, nikawa na safiri kwa sekunde, natokea Bukoba mpaka Dar es Salaam, namtafutia pesa, nampelekea chumba chake maalum. Nilikuwa na uwezo, gari linatembea njiani, gari linasafiri njiani kama mabasi au masemi yanatembea, mwenyewe tu yananigonga, yanagonga ule mwili, mwenyewe nabaki tu vile vile. Magari yananigonga nabaki vile vile, naingia kwenye basi, basi haijalishi lina kasi gani. Mwenyewe nilikuwa naingia, watu na wakanyaga hadi vichwani, namtafutia pesa yule mtu. Nilikuwa na uwezo wa kuja nikaingia ndani ya nguo ya mtu kama mfukoni hapa, nakuja tu naingia vizuri. Kama hapa kuna mfuko naingia kwenye sikio hapa, nilikuwa na uwezo wa kukaa kumkalia mtu, kuingia ndani ya mwili wa mtu, yote hayo nilikuwa nafanya. Naanza tu kumuendesha yule mtu. Ile hali iliendelea, ikaendelea. Kumbuka mwili ushatolewa hospitali, huko nyumbani wanauguza, ila wanayemuuguza sasa sio mimi, na inaonekana ni ajali nzito, ajali mbaya sana. Ile hali ilivyoendelea,
Lakini mazingira ya ajali yalikuwaje?
mazingira ya ajali ni kwamba mimi hapa sikuwahi kudondoka, sikuwahi kuchubuka, sikuwahi hata kugusa lami.
Lakini okay, lakini mwili huu ambao ulikuwa hospitali unaonekana umeumia vibaya.
Yeah, mwili ulikuwa unaonekana umeumia vibaya sana.
Kwa hiyo ulikuwa ndio unaleta kuumuka na una
Unavimba, unaumuka, unavimba. Ila mwenyewe nipo tu mwenyewe nafanyaje? Mwenyewe nipo pembeni naona kinachoendelea chote. Hali ikawa inaendelea vile, ikawa inaendelea vile. Baadaye sasa huyo mtu nikawa namuingizia pesa. Kumbuka mwenyewe tu ndio nilikuwa najicontrol tu tayari. Kashanipandikiza au viumbe wake, mwenyewe najicontrol. Nikaenda benki kuchukua pesa. Benki pale kuchukua pesa. Kumbuka kwenye nyumba ya mtu hajalishi mtu kafunga, yani kafungaje hata kaweka siku kufunga, mwenyewe kuna uwezo wa kuingia ndani ya nyumba ya mtu, naingia, tunatokea kwenye pembe ya nyumba, naingia namwangalia mtu alivyolala, naangalia. Mwenyewe ni uwezo wa kumuua mwanadamu, nilikuwa na uwezo wa kuua au mtu kumuua akasema kwamba amekufa, hiyo kitu nilikuwa na uwezo wa kufanya. Ila mimi nilikuwa sifanyi kuchukua pesa na kumpelekea yule mtu. Yani nilikuwa kama chumaulete.
Na yeye alikuwa anakuagiza ama ulikuwa unapataje hiyo oda ya kwenda kuchukua?
Mwenyewe tu, yani mwenyewe tu nilikuwa najicontrol mwenyewe. Hela pale akichukua ikaisha, mwenyewe tu naona kwamba hela imeisha, najicontrol, naenda tena kutafuta nyingine dunia hii. Nakuja duniani.
Na kwa siku ulikuwa unaweza ukachukua pesa kiasi gani?
Kwa siku nilikuwa na uwezo wa kuchukua kama 500,000 nikaweka pale mezani.
Kwa watu tofauti tofauti.
Sio kwa watu tofauti, yule mtu aliyekuwa amenichukua mwenyewe.
Yani kwa watu tofauti tofauti, unatoka kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu.
Kwa huyu, kwa yule, nachukua tu, na mtu anaenda kuangalia nakuta tayari hela ishapungua. Kujiuliza baadaye mwenyewe anajipa majibu, anasema kuna sehemu nishapita, hela nitakuwa nimeitumia mwenyewe. Au mwingine anakumbuka anasema jana nimenunua mchele, nimenunua sukari, nimenunua hiki, ndio hivyo hela sasa hivi haichelewi kuisha. Mtu tu anajipa anahesabu hivyo, ndio baadaye anafanyaje? Anajipa majibu ya kwamba hela sasa hivi haichelewi kuisha, mwenyewe hela nishachukua, nishampelekea yule mtu. Ndio nikawa na magari yanakuja makubwa na yaona hivi, kutoka sina uwezo wa kutoka. Gari linakuja linanigonga nabaki vile vile, yani kama limepita kwenye sponji. Kule nyumbani mwili ukaendelea hivyo hivyo. Hapo yule mtu anagangana tu kuumaliza ule mwili, lakini ule mwili ukawa haufi. Anagangana kuumaliza mwili haufi tu, anagangana kumaliza mwili haufi. Nikitoka kule kuzimu yake narudi nyumbani, naingia nyuma ya mlango ambao ni mlango wa mbele, mwenyewe ndio nilikuwa naingia mle. Naangalia tena, baadaye natoka naenda tena kutafuta pesa. Mtu anatembea, nimekaa kichwani mwake. Mtu tu anatembea, nipo kichwani mwake, Hayo yote niliweza kufanya. Ilivyo sogea hivyo ndo nikaweza kumbuka hapo mama nyumbani kwetu. Sasa watu wanakuja wanamwangalia mgonjwa, hali ya mgonjwa inazidi kubadilika. Mtu akija pale kumwangalia mgonjwa anarudi, wanaambizana sasa na mtu mwingine, wanasema yule kijana hatujui kama ataweza kupona, hatujui kama ataweza kupona, ila mwenyewe nipo na ni mzima, sina alama hata kidogo, na ajali yenyewe hata nakuwa sina. Kwa kurudisha nyuma kuna kitu nimeweza kuruka mimi mwenyewe na kwenye tukio pale wanasema kwamba ni ajali, mwanadamu ni kama mazingaombo tu, mwanadamu ndo aliweza kuona kwamba hapa imetokea ajali. Yani mtu anakuja mwingine, mmoja anakuwa huku, mwingine yupo huku. Kule kuzimu watu wana vitengo mbalimbali, sio kila mmoja alikuwa ni chumaulete. Hapana, baadhi ya hawa, maana kule nyuma nimejaribu kuongea kwamba wametengwa makundi, yani wametengwa tu kama hawa ni ng'ombe, hawa ni nguruwe, hawa ni nini, kuona kule tu ndo watu walivyo. Hawa wanaenda kulima usiku, hawa wanaenda kutega ajali, hawa ni chumaulete ambacho kitengo ambacho nilikuwemo mimi. Hawa ni wa kwenda kulima usiku, hawa kutega ajali, hawa kuchukua damu. Kwa kila mmoja alikuwa na kitengo chake kule. Nikawa naona vile, ila uwezo wa kumuuliza ndo nikawa sina. Ile hali ilivyoendelea ikaendelea ikaendelea, hospitali mwili uliweza kumaliza wiki nzima. Ule mwili ukatolewa hospitali ukapelekwa nyumbani, na kule nyumbani ukamaliza wiki. Ulivyomaliza wiki sasa, nikawa naona kwamba siku fulani mwenyewe nitakufa, ila uwezo wa kutoka mlangoni na kumwambia mama kwamba kesho nitakufa, uwezo huo nilikuwa sina. Ilivyofika ule muda sasa, ule mwili pale sikuelewa kilichoendelea, ndo nikapelekwa kule kuzimu moja kwa moja, nikaonyeshwa na chumba, akanambia sasa leo ndo utakuwa unakaa hapa. Alivyoniambia vile, kumbuka kuzimu ni giza nene, giza zito, haya macho yalikuwa yanawaka. Sasa niko pale, yupo ananiambia vile, akanambia utakuwa unaishi hapa. Ndo nikashangaa ghafla alishuka mwanga mkali sana.
Yaani kwa maana ya rasmi sasa utaishi hapo, hautarudi tena nyumbani kwenu kuona mwili, si ndio?
Ndio, sitarudi tena nyumbani kwetu kule, na ndio nataua.
Na atauua ule mwili.
Sasa nilivyorudi, nilivyochukuliwa sana kupelekwa kule rasmi kule chumba alichokuwa amenionyesha sasa, akanambia nitakuwa naishi hapa. Akachukua damu akaweka pale chumbani, akachukua na pumba akaweka pale chumbani, akanambia maisha yako yote yatakuwa hapa, utakuwa unaishi hapa. Sikushangaa hata kidogo, maana nilikuwa shafanana na wale watu na waona walikufa, baadhi yao nawajua. Na mwenyewe nikasema kumbe nitakuwa naishi hapa, mtu akifa kule duniani na kujaga huku, akili sina. Yani akili ingekuwa inahesabiwa, hata akili moja unakuwa hauna, au nusu akili nikawa sina. Alivyoniambia nitakuwa naishi hapa, akanambia ingia sasa humo chumbani. Alivyoniambia ingia humo chumbani, mwenyewe nikaanza sasa kuingia mle chumbani. Ile nasogeza hivi mguu tu naenda, nikapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili tu nataka niingie. Ghafla nilishangaa ulishuka mwanga mkubwa, mwanga mkali sana ukamlika kule. Ule mwanga ulivyomlika kule, mwenyewe nikashangaa, nikageuka. Kumbuka nilikuwa naenda hivi, nikageuka. Ile kugeuka nikauona ule mwanga. Ni mwanga mkali sana. Yaani hata kuutazama hivi nilikuwa sina uwezo wa kuutazama. Yaani kuutazama hivi nilikuwa siwezi. Pale pale nikaangalia hivi pembeni, nikageuka. Na yule mtu kumbuka aliyekuwa ananiambia niingie muda aliyekuwa amenichukua, na mwenyewe yupo kasimama. Alivyokuwa amesimama pale ndo akaanza kutetemeka, akaanza kuogopa ule mwanga ulivyoshuka. Sasa ule mwanga sasa ukaanza kutoa sauti, unaniita jina langu mimi. Ukasema Lichi. Nikageuka nikauangalia ule mwanga, ukasema Lichi njoo mara ya kwanza. Mwenyewe nikashangaa, ukaita mara ya pili, Lichi njoo mara ya pili, Lichi njoo mara ya tatu. Sasa mwenyewe nikaona nianze kufuata ule mwanga.
Na sauti ilikuwa ya aina gani?
Ni sauti tu ya kawaida kama ya mwanadamu inaniita, ila kutoka kwenye ule mwanga.
Ilikuwa kali uvumi wake ama ni ya kawaida, ama ulikuwa unaisikia wewe na yule alikuwa haisikii?
Ile ni sauti, yani ni kama sauti iliyoakisiwa ya kujirudia mara mbili mbili, ikawa naita Lichi njoo mara kwanza, ikaita ile sauti. Sasa mwenyewe nikaanza kufata ule mwanga. Ule mwanga nilivyoanza kufuata, nikawa natembea sasa, yani ni kama hapa tuna kanyaga hapa, hakuna cha kukanyaga, mwenyewe na kanyaga. Nikawa naenda nikaenda nikaenda nikaenda, nikapelekwa sehemu. Kule sehemu nilivyopelekwa nikaketishwa. Ile kuketishwa, yani niliweza kuona kuna njia upande wa kushoto, pia kuna njia upande wa kulia. Nikafika pale nikaketishwa. Nilivyoketishwa, yani ule mwanga tu ndio ulinichukua ukanipeleka kule na ukaniketisha. Ule mwanga ulivyoniketisha, nikashangaa upande wa kushoto ikatokea sauti kama kicheko kikali.
Ilikuwa kile kicheko alifanya, huyu ni mtu wangu. Sasa mwenyewe kumbuka nimeketishwa pale, nikashangaa, nikawa najiuliza mtu wako mtu. Ila pale kuongea ni kutoa sauti, nilikuwa sina uwezo wa kutoa sauti. Ila wa huku akacheka akasema huyu ni mtu wangu. Na wa huku nikasikia upande wa kulia na mwenyewe akasema mtu wako kivipi, ngoja kwanza tuone. Alivyosema ngoja kwanza tuone, nikashangaa ghafla imetokea skrini kubwa, skrini TV kubwa. Ile skrini TV ilivyotokea nikaanza kujiona mimi toka nazaliwa, yani toka nazaliwa, toka nipo mdogo, maisha yangu nilikuwa napitia kila kitu tu nikaanza kuona pale kwenye screen TV. Alivyoanza kuona nikaona yani yaliyo mengi sana yalikuwa yanaonyeshwa matendo mazuri ambayo nilikuwa nafanya katika dunia, ndo nikaanza kuona pale kwenye screen TV. Yule aliyeangua kicheko akaanza kusema huyu ni mtu wangu. Huyo mtu niliona ghafla ametoweka, yani alikuwa anatoweka na anaenda kama tu kimvuli, akaondoka. Alivyoondoka nikabaki na mtu mmoja tu, akaanza kunionyesha na akanionyesha ile rekodi pale bado tu zinaendelea. Matendo yangu yakaanza kuchambuliwa, mazuri yanawekwa huku, mabaya yanawekwa huku. Nikaanza kuona, nikaona kuna baadhi ya watu nilikuwa nawatendea wema, ila sijui maana ya kutenda wema ni nini, nilikuwa sijui.
Kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa mpagani.
Ndio kwa kipindi hicho ambacho
Na samahani kidogo hapa, matendo gani ambayo uliyaona kwenye screen? Yaani ulikuwa ukifanya vitu gani ambavyo kwa haraka haraka, kwa mfano labda mtu anaweza kusema mi naweza nikisema nilikuwa nikigawa labda chakula kwa yatima, nilikuwa nikifanya hivi. We matendo yapi ambayo ulikuwa ukiyaona pale kwenye screen wakati huo?
matendo ambalo niliweza kuliona na kushangaa pale kwenye skrini, alikuwepo kijana mmoja niliweza kumkutana Kaololo. Ni kijana ambaye ni mdogo sana. Yule kijana nilimkuta akichunga ng'ombe. Yule kijana alipokuwa akichunga ng'ombe nikamuona, nikasimamisha pikipiki. Kumbuka mimi nilikuwa ni boda boda. Nikasimamisha pikipiki, yule kijana nikamuita, nikaanza kuhojiana naye, nikamuuliza wewe kijana, wenzako wako wapi? Mbona hawa ng'ombe unawachunga peke yako? Yule kijana akanambia, nipo mwenyewe na nishazoea. Nikamuuliza una muda gani unafanya hii kazi? Akanambia huu ni kama mwezi wa 4. Yule kijana akanambia. Alivyoniambia vile mwenyewe nikasikia uchungu, nikaanza kujiuliza kijana mdogo huyu anachunga ng'ombe na ng'ombe ni wengi wanavyosumbua. Yule kijana sasa pale pale nikafanyaje? Yani nikajawa na huruma. Nikachukua hela yangu mfukoni nikamwachia yule kijana. Nilimuoji sana, mengi sana niliyomuoji. Nikamuuliza na huku utaletewa chakula? Akanambia nishazoea hapa nitakula chakula jioni nikishapeleka, nikishawarudisha hawa ng'ombe nyumbani ndio nitapata chakula. Yule kijana nikachukua hela mfukoni mwangu nikaweza kumpatia. Nilivyompatia nikamwambia hasa hiki utanunua chochote kile. Mimi sina cha kukusaidia, nilichokuwa nacho hichi ndio nilichokuachia. Sasa hilo tukio niliweza kulikuta pale kwenye screen TV. Na unaweza kuwa umempakia mtu kwenye pikipiki unampeleka sehemu, yule mtu mnafika mmeongea kwamba ni shilingi 1000 utanipa. Mnafika kula nakwambia nayo hapa shilingi mia ngapi? Shilingi 800. Hiyo shilingi 800 unaanza kumuuliza hii nyingine iko wapi? Anakuambia hii tu ndo nilionayo, si nyingine nimeipoteza hata sijaelewa. Mimi mwenyewe nilikuwa naishika ile hela naweka mfukoni na naenda. Na yote hayo niliweza kuyakuta pale kwenye screen TV. Na kuhusu hawa viumbe waliojaribu kuniuliza, hapo ndo turudi nyuma sasa, nilijuaje, niligunduaje hawa viumbe waliokuwa wananicontrol mimi kula chakula, kufanyaje, kujawa na hasira? Niliweza kuonyeshwa pale kwenye screen TV na huyo mtu nisiyemuona sura, akawa ananiambia maisha yako ya kule duniani ulikuwa ukiishi hivi hivi, vitu ndio vilikuwa vinakuendesha hivi, ndio vilikuwa vinakuendesha, unafanya hivi, alikuwa amekupandikiza viumbe, hela zako zilikuwa zinapotea hivi na hivi, yalikuwa ni maroho tu yamekuingia ya kufanya hasira. Alivyoniambia vile, akanambia wewe kijana, nimekuchagua, nataka nikurudishe duniani, umemshinda shetani. Kumbuka huko nyumbani kwetu mwili bado haujapata hata nafuu, wanabeba yani huku mwili duniani wanaubeba, mwingine anashika huku mwingine huku, wanapeleka kwa nje kuota jua, mwenyewe ananiacha ndani, nipo tu mlangoni pale na waona kinachoendelea. Alivyoniambia vile sasa ule ulimwengu akanambia wewe nataka nikurudishe duniani, umemshinda shetani. Nikawa najiuliza sasa duniani ni wapi na nitapita wapi? Alivyoniambia vile sioni mlango, sababu kama mlango huo utaweza kupita tokea huko duniani au huku, nikaangalia sioni mlango. Ila pale kumuuliza kwamba mlango uko wapi nilikuwa sina uwezo wa kuongea. Yaani hata kuhojiana naye hapana, kwamba yale matendo niliyokuta pale, wala kumuuliza kwamba hiki sikufanya, hiki mbona sikufanya hiki, sina uwezo tu wa kumuuliza. Yote alikuwa ni ya kweli aliyoweza kunionyesha. Alivyoniambia nataka nikurudishe duniani, umemshinda shetani, alinifundisha vitu vingi pale kwenye screen TV pale. Akanambia ukisharudi duniani nataka nikutume uende uyaseme ulioyaona, nataka nikurudishe duniani.
Alivyosema vile, yani fumba nifumbue, ndo nikajikuta nyumbani kwetu kwenye godoro pale, nikaingia kwenye ule mwili ambao walikuwa wanauguza, nikaingia mle kwenye mwili, roho ikaingia, nafsi ikaingia, akili yangu ikaingia. Nikasimama. Ile kwanza nilipiga ukunga, nikapiga ukunga, nikakaa pale kwenye godoro, nilijikuta kwenye godoro. Nilipojikuta kwenye godoro nikaanza kushangaa nipo nyumbani. Nikaangalia juu, hapa mbona nipo nyumbani, nimefika fikaje? Naangalia pembeni hapo kuna soda, kuna juisi, kuna vidonge. Sasa mwenyewe nikaita mama, mama, mama akaitika kwa nje, nikamuuliza mama, mbona nipo nyumbani? Mama, mbona nipo nyumbani? Mama mwenyewe akanambia, mwanangu lala tukumbuka kule hospitali walikuwa washasema huyu kijana bongo kafanyaje, kaupiga chini, umechanganyika na damu, akili zake hazitokuwa sawa. Na ule
Sawa, ngoja kidogo hapa turudi.
ndio.
Wakati upo kwenye godoro, mwili wako ukiwa nje na nafsi yako ulikuwa unaona kila kitu na mpaka hospitali na kila kitu.
Nilikuwa naona ndio. Ndio.
Sasa wakati wa yule amekwambia nitakurudisha duniani, umemshinda shetani, sauti ulipoisikia ilikuwaje tena ukashangaa kwa nini upo nyumbani, ama yale matukio uliyasahau?
Yale matukio nilikuwa, yale kwa ufupi nishayasahau, maana mimi nilikuwa sitambui na sielewi. Ila alivyoniambia nataka nikurudishe duniani, ndo nikajishangaa nipo nyumbani sasa, akili imevika, akili imevika na utambuzi ninao tayari. Kumbuka ule mwili waliokuwa wanauguza ulikuwa hauna ufahamu hata kidogo, wanaubeba.
Kwa hiyo lakini ulikuwa unauona, nafsi yako ilikuwa inaona pale,
Naona pale, naona kila kitu kinachoendelea.
lakini nafsi ilivyorudi kwenye mwili haukukumbuka tena.
Nafsi ilivyorudi, roho ikarudi tena, nikawa mimi sasa, ukavika mle. Kumbuka ule mwili ulikuwa na makovu nini, kichwa kimebonyea kwa hapa, yote hayo yakaisha kwa muda huo huo. Yaani kwa muda huo wote yote yakaisha. Ndo nikamuita mama, mbona mlikuwa mmeniweka hapa nyumbani kwenye godoro? Mama akanambia, mwanangu lala tu, mwanangu lala. Kumbuka yani wananiuguza na huyo mtu haponi. Mama kashateseka na kusumbuka. Alafu namuuliza mama, mbona mlikuwa mmeniweka kwenye godoro? Mama alikuwa ananijibu yupo nje. Baadaye nikagangana kumuuliza, sijanyanyuka sasa kutoka pale kwenye godoro. Nikamuuliza mama, si uniambie mbona mlikuwa mmeniweka kwenye godoro? Mama ndo akaja sasa. Alivyokuja alikuwa ameshikilia sufuria na cha kuoshea sufuria. Akaja akaanza kuangalia. Alivyoangalia nikamuuliza mama, ndo tuongee sasa, mbona mlikuwa mmeniweka kwenye godoro, nimekuaje mama? Kumbuka yale makovu usoni sasa, muda ukizidi kusogea yale makovu yanafutika na kuisha. Namuuliza mama, mbona mlikuwa mmeniweka kwenye godoro, kuna vidonge, kuna soda, kuna juisi. Mama, kuna mtu mlikuwa mnamuuguza? Mama mwenyewe akashangaa. Alivyoshangaa nikashangaa sufuria ile ilikuwa imelishikilia ikaanguka chini. Ilivyoanguka na cha kuoshea kile kikaanguka chini. Mama pale akasema, mwanangu, tayari daktari alivyoniambia akili yako haitokuwa sawa, ndio hii sasa imetimia. Mama nikamuuliza kwa mara nyingine, nikamwambia mama, kwani mimi nimekuaje? Mama ndo akatoka nje. Kutoka nje akawa amewaita majirani. Kuwaita majirani akawauliza, akawaambia, jamani, njoo mumsikie mwanangu anayoyaongea hapa ndani. Njoo msikie, kama kuna mtu ana kamba ailete tumfunge mikono na miguu tumrudishe hospitali. Mama watu akaanza njoo msikie anayoyaongea, na ananiambia mimi mwenyewe hakuwahi kupata ajali na mbona anashangaa yupo kwenye godoro. Watu pale wakajazana pale nyumbani kwetu. Walivyojazana wakaanza kushangaa, nikamwambia mbona mlikuwa mmeniweka hapa kwenye godoro? Nikamwambia mama, mimi hamtonifunga, kamba zikaletwa. Nikamwambia mama, mimi hamtonifunga, mimi mama ni mzima kabisa, mbona mlikuwa mmeniweka hapa? Ndo hapo nikaanza sasa kuwashuhudia, watu wakajazana, nyumba ikajaa. Ile kujaa, nikamwambia mama, mimi mwenyewe ngoja kwanza nifanye, ngoja kwanza nisimame. Kumbuka ule mwili ulikuwa huna uwezo hata kusimama. Pale pale nikasimama, ile kusimama nikamwambia ngoja nipeleke. Mimi mwenyewe sikuwahi kupatwa na ajali, sikuwahi kuwa chochote kile. Nikamwambia ngoja nibebe na ile godoro nipeleke chumbani. Nikakunja lile godoro kutoa pale sebuleni nikapeleka chumbani. Ile kupeleka chumbani, nilikokuwa nafunga hivi nikabeba tu hivi. Watu waliokuwa pale ndani wakanyanyuka, yani wakasogea, wakaanza kuniogopa. Nilikuwa sina uwezo wa kukaa hapa ukakaa hapa, yani tukagusana hivi. Watu wote walikuwa wananiogopa sana. Nikarudi pale sebuleni wakanambia kaa hapo chini. Yaani wakaanza kuniogopa kwa sababu kama nikitoka nje naweza labda hata kukimbia nikapitiliza huko. Hapo sasa ule mwili umerudishwa ukaanza kutokwa jasho, jasho kubwa sana. Jasho kubwa, nguo zote zikaloa. Nikamwambia mama naomba beseni nikaoge. Bado tu watu hawaniongeleshi, yani hawanisemeshi. Beseni pale likaletwa. Beseni lilivyoletwa nikaweka maji mimi mwenyewe nikatafuta cha kuogea, nikaingia bafuni nikaoga. Nilivyooga nikarudi tena pale sebuleni, bado tu watu wanashangaa. Alama zote ndo zikawa zimeisha hivyo, alama zote zikawa zimefutika.
Ndio.
Na kwa kipindi hicho ilikuwa ni muda gani pale? Yaani tukio kutokea, kupitia kwenye hayo madhira yote na kurudi, ilikuwa ni muda gani?
Niliweza kuambiwa, waliniambia ilikuwa ni siku 13.
13.
13, siku 13.
Kwa hiyo siku ya 13 ndio kwa umerudi pale.
Hiyo siku ya 13 ndio nikawa nimerudi kwenye mwili, akili yangu ikavika, nikawa mzima tu. Nikaanza kuwauliza ajali nimepata saa ngapi, nimekuaje? Ndio nikamwambia naomba tu mnielezee, maana naona tu nashangawa na kila mtu, nimekuaje, kumetokea nini? Watu pale wakaanza kuniambia wewe si ulipata ajali tarehe fulani? Nikamwambia mimi sikuwahi kupatwa na ajali. Ndio nikaanza kushuhudia mimi, mbona nilikuwa kwa fulani, yote mliokuwa mkiyafanya mwenyewe nilikuwa hapa naona yote yanayoendelea, mimi sikuwahi kupatwa na ajali. Wao wananiambia nilikuwa nimepatwa na ajali, mwenyewe naambia sikuwahi kupatwa ajali. Kwa pale zikawa lugha gongana. Yaani wao wanaongea ajali, mwenyewe naambia sikuwahi kupatwa na ajali. Hapo ndo wakanikalisha chini wakaniambia nikae hapo. Watu baadaye wakawa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Yaani wakienda hao wanaambizana huko, anakuja wengine. Kwa anashangaa lile tukio, nikawauliza kwani pikipiki hiyo iko wapi? Mnaniambia ni ajali. Ipo sehemu gani? Na pikipiki imekuwaje? Wakanambia pikipiki ipo. Nikamwambia sasa mimi mwenyewe nataka nirudi tena barabarani nianze kuendesha pikipiki. Wakasema yani wakaanza sasa kuniogopa na wakanikatalia nisiweze kuingia barabarani hata kidogo.
Na pikipiki iliumia hiyo?
Yani hata indicator ikupasuka, hata kuchubuka, yani hata kuchubuka hapana.
Haikuharibika chochote? Pikipiki haikuharibika popote.
Ya hata popote pale haikuchubuka. Yani hata kuharibika, hata indicator yenyewe zote vyote vikawa vizima. Na hilo tukio anakuwa yani ni kababua tu humu tu usoni humu, ndio kitu inakuwa inatokea, anatuma kitu kama kimbola, anababua humu usoni. Unaokuwa unaonekana ni moto.
Na baada ya hapo sasa ikatokea nini? Jamii ikaanza kukuogopa na wewe umepewa kazi ya kwenda ile sauti imekupa maagizo, na yale maagizo yalikuwa ni yapi, na jamii iliweza vipi kukuamini tena?
Kadiri ya siku zilivyokuwa zikizidi kupita, watu wanakumbuka hao wanakuja wanaambizana kule kwamba kijana ni mzima, hana kovu hata kidogo. Kwa ni kama tu muujiza.
Yale makovu yalikuwa yanafutika.
Yale makovu yakawa yameisha, tuseme kwa siku mbili tu yale makovu yakaisha, nikawa sina kovu, hakuna kichwa kubonyea. Hapo ndo watu wakawa wananiogopa, wakinikutana tu njiani watu wananiogopa. Yani mtu tu napita naye, mimi napita hapa mwenyewe, mtu anapita kule mbali. Watu wananiogopa. Ile hali ilivyoendelea baadaye sasa ndo watu wakaanza kuamini. Ilivyokuwa ikipita siku, ukaisha mwezi, kabla mwezi haujaisha ndo ilipita kama siku 4 wakaanza kuniamini pale nyumbani. Alienda kuniamini akiwa kwanza alikuwa ni mama. Akasema mwanangu alikuwa amefanyia kweli hivi vitu. Mama alivyoongea vile, nikamwambia sasa mama, simniruhusu niingie barabarani nianze kuendesha pikipiki. Kumbuka watu walikuwa wanakuja kumwangalia mgonjwa, mgonjwa yuko hoi, kaumuka, kavimba, wanaambizana kule. Hasa walivyoshangaa siku tatu hizo 4 niko barabarani naendesha pikipiki, watu wakawa wanashangaa. Mtu mwingine ananisimamisha ananiuliza, samahani nikuulize, mwenyewe nasimama na ananiuliza wewe ndo fulani fulani? Namwambia ndo mimi. Ananiambia wewe ndo ulikuwa umepatwa na ajali? Mtu anamwambia ndo mimi, ila Mungu anatenda, nishapona. Mtu mwingine aliniambia akakataa, akasema hapana, atakuwa sio wewe. Wewe unaonekana ulikuwa umesafiri, hata alama moja hauna.
Baadaye ikawaje? Na baadaye ni maana wakati unaeleza ukasema huyo mama ambaye alikuchukua kimazingira mliweza kupelekana polisi. Ilitokea nini hapa katikati mpaka vita ikahamia mwilini tena?
Ilivyoendelea vile ndo watu wakawa bado watu tu wapo hawaamini na waelewi. Mwenyewe nilivyorudi nikaanza kuambia mimi nilikuwa kwa fulani hivi na hivi, niliweza kumkuta fulani, nikamkuta fulani. Jamii ikawa bado haielewi ninachokiongea ni nini. Ili tukio liliweza kunipata 2023, ilikuwa mwezi wa 7, nikarudishwa tena mwezi wa 7 huo huo, nikawa mzima. Ilivyokuwa mzima, kumbuka jamii ikawa hainielewi ninachokiongea ni nini. Watu wanakutana njiani, wengine wakawa wanaogopa kupanda usafiri wangu. Kisa ni hayo matukio yalikuwa yamenipata. Mtu anajiuliza, mtu inawezekanaje? Mtu anaonekana kapatwa na ajali afu eti hana alama hata kidogo. Ndio hivyo watu wakawa wananiogopa.
Nirekebishe kidogo hapa, maana mtu anaweza akasema namna gani. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 7, si ndio?
Ndio. Ilikuwa ni mwanzo wa mwezi wa 7.
Mwanzo wa mwezi. Okay. Baadaye kupata na kunyenyuka Ilikuwa tarehe 23, si ndio?
Hapana. Yaani jumla ilipita, ilikuwa ni kama tarehe 3 mwezi wa 7. Jumla iliweza kupita siku 13 huo huo mwezi ndio nikarudishwa sasa tena.
Hiyo tukio ambalo lilitokea ndio tarehe 23 mwezi wa 7.
Ndio nikaanza kuyaongea hayo mambo, nikaongea. Kumbuka yule mtu aliyekuwa ananionyesha kule kwenye TV, ananiambia nakurudisha duniani, urudi uyaseme ulioyaona. Sasa mwenyewe nilivyorudishwa nikaanza kuongea, nilikuwa kwa fulani, nilikuwa nikitenda kazi hivi na hivi, watu nawaibia pesa, nikawa naongea, bado tu jamii hainielewi. Nikaacha kuyaongea hayo mambo mwezi wa 7, nikaacha kuyaongea, ikapita mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10. 11 sasa ndo watu wakaanza kuelewa anachokiongea ni nini. Nikawa natembea mitaani naongea, mtu fulani anamaliza watu kwa ushirikina, alimuua huyu, akamuua huyu, akamuua huyu. Nilivyoanza kuongea vile, hasa jamii sasa ikashikwa na hasira, ikaanza kusema huyu mtu inabidi sasa tumfanyie jambo. Walivyoongea vile, yule mtu ndo akakimbia polisi. Alivyokimbia polisi, sikujua alifanyaje kule polisi. Baadaye nikapata taarifa kwamba kanishtaki kule polisi kwa haya nao yaongea. Alivyoongea vile, nilipopata hizo taarifa kukapambazuka sasa kesho yake nikasema sasa hivi muda ushaenda, polisi siwezi enda. Kukapambazuka sasa kesho yake nikavaa vizuri nikajipeleka mwenyewe. Nilianzia kwa mtendaji wa kata. Hivyo fika pale kwa mtendaji wa kata, mtendaji akaniuliza, nikafika pale nikabisha hodi, akanambia ingia. Nilivyoingia nikamwambia mtendaji mwenyewe nishafika, nimesikia nikitafutwa, kosa langu ni lipi, nimefanyaje? Akaniuliza yule mtendaji akasema, wewe ndio unamsema mtu kuwa ni mchawi? Nikamjibu ndo mimi ndo namsema mtu kuwa ni mchawi. Aliniuliza uko timamu? Nikamwambia niko timamu, nachokiongea nakijua, labda ni mambo ya ulimwengu wa roho ambayo yana ushahidi katika mwili. Ndio kitu tu nilimjibu pale. Akanambia sasa urudi kule mkayamalize na huyo mtu aliyekuwa amekufanyia, urudi kule mkayamalize. Nikamwambia mimi siwezi kurudi kule na kumpigia shetani magoti, maana yule ni muuaji, alikuwa amedhamiria kunimaliza mimi na aliyeniokoa sio yeye. Hasa mimi siwezi kurudi kule na kumpigia magoti. Fanya mnachokifanya, kama ni kunipeleka polisi nipelekeni tu. Ndio nilichoongea pale kwa mtendaji. Mtendaji akasema hapana, naomba namba mama yako. Namba ya mama nikampa, na namba ya brother yangu Geoffrey nikaweza kumpa pale. Geoffrey akaweza kufika pale kwa mtendaji, mama yangu akafika. Wakawauliza mtendaji mwenyewe akamuuliza mama, akamuuliza mwanao yuko timamu huyu anayoyaongea? Mama alimwambia haya ni mambo ambayo aliweza kuyaona mwenyewe, sisi wenyewe aliweza kutushuhudia. Wakamwambia sasa tufanyeje? Pale pale mama mwenyewe akamwambia mtendaji akasema mimi naona haya mambo yaweze kuishia hapa. Ila mwenyewe nikaingilia kati nikamwambia chochote kile mnachotaka kufanya fanyeni tu, kama ni kunipeleka polisi nipelekeni. Maana mpaka sasa hivi tunapoongea hapa hakuna kitu chochote kile naogopa. Yaani hakuna kitu naogopa. Hasa walivyoongea vile mtendaji akasema hapo mwenyewe sina chochote ambacho nitaweza sasa hapa. Ngoja mwenyewe niwaandikie mwende kituoni polisi penyewe sasa. Alivyosema vile ndo tukaenda hadi polisi tukaingia, wakatupeleka ofisi moja. Akaanza kuniuliza yule askari, akanambia we mbona kijana mdogo unawezaje kumsema mtu kuwa ni mchawi, alikuwa amekuchukua misukule, alikuwa amekutoa kafara na ilikuwa kuwaje? Pale pale nikamwambia haya mambo niliweza kumuona na ni mtu fulani alikuwa amenichukua akanifanya kuwa misukule na neema ya Mungu ikaweza kuniokoa. Ndio kitu niliongea pale polisi. Askari akarudia akaniuliza, we kijana uko timamu? Nikamwambia afande, niko timamu, ninachokiongea nakijua mimi ninachokiongea. Pale pale nitaka nimjibu, yani ilikuja tu jibu moja la kumjibu ya kwamba alivyoniuliza uko timamu, nitaka nimjibu afande, mimi mwenyewe sijaja na gunia la makopo hapa. Ndio maana mtu akishaokoka, yani ukishaokoka kama ni kijana kama mimi hapa, kuna baadhi ya watu au jamii wataweza kukwambia kwamba huyu tayari yani kaharibika akili. Maana mtu ukishaokoka atakuita majina ya ajabu ajabu. Walivyoniambia siko timamu pale polisi, mwenyewe nikamwambia afande, mwenyewe niko timamu. Nikamwambia niko timamu kabisa kabisa, niko timamu, ninachokiongea nakijua. Baadaye nikamwambia afande, mimi mwenyewe mnasema siko timamu. Hata Yesu mwenyewe aliweza kumwambia hayuko timamu. Ni Marko 3:21. Ndio wakamwambia hayuko timamu. Polisi pale niliweza kuongea, nikawaambia huyu mtu alikuwa amenichukua kweli hivi na hivi na hivi, nikaongea kweli pale polisi. Askari mmoja akatokea akasema, shika kijana, mwekeni selo kwanza atulize akili zake.
Niliweza kuwajibu pale, nikauliza afande, kwani hiyo selo iko wapi nijipeleke mwenyewe? Kumbuka kule Mungu kashanipa ujasiri wa kutoogopa na akaniamuru nirudi niyaseme niliyoyaona. Polisi pale wakasema shika kijana muweke selo atulize akili zake. Nikamwambia afande, hiyo selo iko wapi nijipeleke mwenyewe, na chakula gani kinaliwa hapa? Ugali na dagaa mara 100 nikakomaa hapa hapa, maana kule kuzimu ilikuwa inapatikana pumba na damu ya mtu, si bora tu nikomae hapa hapa. Nikamwambia nipeni tu na mavazi nivae nitumikie serikali kuliko kumtumikia mwanadamu. Angalau familia yetu kule nyumbani watakuwa wanakuja wananiona niko polisi, ila niko duniani, ila kule kuzimu walikuwa wana uwezo wa kuja na kuniangalia na kuniona hata pale. Sasa polisi nikaingizwa selo, ile kuingia selo nikayapiga magoti mle selo. Ile kupiga magoti nikaanza kuomba. Mimi mwenyewe sikuwahi kuingia selo, niliingizwa na haya mambo na misukosuko. Ndio nikaingia mle selo, nikapiga magoti yangu, niliweza kuomba, nikatamka ya kwamba Mungu, kama ni wewe umeruhusu niingie mahali hapa, hakika wewe mwenyewe Mungu ndio utakayeruhusu niweze kutoka mahali hapa. Nikafumbua macho. Ile kufumbua macho mle polisi nilikuta nimezingirwa na baadhi ya watu waliokuwemo selo mle. Wakaniuliza, wewe kijana ulikuwa unafanyaje hapa? Nikamwambia mimi nilikuwa naomba, nilikuwa namshukuru Mungu kwa hiki alichokifanya. Baadhi ya vijana wakaniuliza, unawezaje kumshukuru Mungu wakati uko selo? Mwenyewe nikamwambia hapana, maana imeandikwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndio kitu niliwaambia pale. Wakasema wewe utakuwa wewe umepatwa na nini kwani? Nikaanza kuwasimulia yaliyonikuta pale pale, nikaongea yaliyonikuta na kunifanya niingie mle selo, maana nilikuta jamii mbalimbali, huyu kaiba, sijui huyu kafanyaje, na mwenyewe nikashuhudia ya kwangu. Nilivyowashuhudia pale wakasema, wewe kijana, mbona kama tumeanza kukuogopa? Nikamwambia hapana tu, msiniogope, ni kipindi kile ambacho nilikuwa natumikisha, yani nilikuwa namtumikia shetani, ila sasa hivi niko sawa tu, hata msiniogope. Nikakaa mle siku ya kwanza selo, nikawa nafundishwa sasa na mtu nisiyemuona. Sauti inakuja tena, mwanga unakuja, ni mimi tu ndio nilikuwa na uwezo wa kuona. Unaniambia usiogope, tumekuleta mahali hapa upate kujifunza baadhi ya vitu, injili yako na shuhuda vipate kukua na kuongezeka. Huyo mtu natafuta kumuona ila simuoni, ni sauti tu ilikuwa inakuja ninambia, nakuja ninambia. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, mle mle selo. Baadaye siku ya pili hiyo ndio nikapata mdhamana, nikaweza kutolewa mle selo. Nilivyotolewa mle selo nikapelekwa nyumbani. Ile kupelekwa nyumbani wakakaa kikao, ndugu mwenyekiti, mtendaji, wakasema haya maswala inabidi sasa tuyamalize, maana kijana bado anaongea yale yale na kule polisi. Kumbuka serikali inatambua uchawi na ushirikina. Ndio maana wakawa wananiuliza, mwenyewe nagangana tu kuongea hicho kitu. Kumbuka ni kitu ambacho nilitendewa, nilisema kwamba nikipindisha kutoongea haya ambayo Mungu yani Mungu kanituma niyaseme na niende eti nimpigie shetani magoti. Hiyo kitu roho yangu iliweza kukataa, yani ilikataa kabisa. Nikamuongea, wakaitisha mkutano. Mkutano uliweza kuwekwa pale Karoshe shule ya msingi pale. Ukawekwa mkutano, askari wakafika, mtendaji akafika, diwani akafika. Wakawa wamesema leo inabidi tusuluhishe ili swala, huu mgogoro upate kuisha. Mwenyewe nikaitwa nikawekwa pale, wakaongea. Kumbuka mkutano ulikuwa unanihusu mimi nipate kuiambia jamii niliyoyaona kule, kila mmoja apate kujua. Walivyofika pale hasa askari pale akawa anaongea, akasema sisi serikali kama sisi tutambue uchawi na ushirikina, mtu akijaribu kumuongea mtu kuwa ni mchawi au ni mshirikina tutaweza kumfunga maisha yake yote. Askari akawa anaongea pale. Mwenyewe alivyoongea vile, mwenyewe nikanyosha mkono. Ile kunyosha mkono, mkono wangu akawa hawataki hata kunisikiliza. Nilikuwa nimekaa kwa watu, yani kwa wananchi ndio nilikuwa nimekaa. Nikamwambia afande, mwenyewe nalo jambo huku nataka niwaambie wananchi, nataka niongee kuhusu hilo swala hilo la uchawi. Wakagoma kunisikiliza, askari wakakataa, mwenyewe nikasimama. Nilivyosimama nikasema na mimi ninayo haki na wajibu wa kuongea haya mambo niliyoyaona, kwa nini nilipelekwa polisi hivi na hivi. Wakagoma kunisikiliza. Walivyogoma kunisikiliza pale, mkutano wote ukataharuki, watu wakataharuki, wakaanza kupiga kelele. Hasa pale pale nipo nimesimama kwenye mkutano nataka niongee, nikasikia sauti ikinambia, hiyo sauti iliniambia beba begi lako na uondoke hapo. Huyo mtu kuna sehemu yani iliniambia beba begi lako na uondoke mahali hapo. Kumbuka mkutano ndio ulikuwa unaanza sasa. Mwenyewe nilivyosimama tu nikaanza kuongea vile, watu wakataharuki, wakasema hey, Richi tuambie, Richi tuambie, anza kuongea, anza kuongea. Watu wakaanza kuongea na kupaza sauti zao. Mwenyewe hiyo sauti ilivyoniambia beba begi lako na uondoke hapo. Kumbuka hilo begi ndani yake nilikuwa na hizo picha za matukio. Watu waliweza kupiga picha mbalimbali, mtu kaja kama wewe umepiga picha umeondoka. Nilivyorudi nikaanza kushangaa, nikaangalia picha zimeumuka, nikawa mwenyewe nashangaa. Na picha hizo ninazo mpaka leo, nishatolea photocopy, ndio nilikuwa nazo hiyo siku ya mkutano.
Hivyo kwa nazo hiyo siku ya mkutano, sauti ikanambia mara tatu, beba begi lako ondoka mahali hapo, beba begi lako ondoka mahali hapo. Mwenyewe nikatii hiyo sauti, nikabeba begi langu, nikaondoka kwenye mkutano. Ile napiga hatua tu kuondoka, watu wote wakaondoka wakanifuata mimi. Walivyonifuata mimi wakaanza kuniambia, njoo tuambie hapa sasa, njoo tuweke si mkutano wetu hapa, njoo tuweke mkutano wetu hapa. Ndo sikuweza tena kuongea kwa wananchi. Ndio.
Aha, nataka ni turudi nyuma kidogo. Baada ya kupata ujumbe kwamba nenda ukaongee, hatua gani ulichukua? Ulipata hatua gani ya kukutana na mtumishi wa Mungu na kukupa maelekezo ya kiroho kabla ya kuanza kuongea, ama ulichukua hatua ipi ya kuweza kukua kiroho na kiimani kwako?
Amina, amina ndugu mtangazaji. Nilikumbuka nilivyorudi kwenye ule mwili, na ule mwili sasa kulikuwa hamna mtu wa kufika pale na kusema kwa jina la Yesu au mtu kuombea ule mwili, huyo mtu alikuwa hayupo. Unapanga tu kwamba kesho utaenda kuniona, mwenyewe nishafika nishaona. Angepanga kwamba kesho ukifika kwa yule mgonjwa utamuombea, mwekee mkono, yani umtamkie kwa jina la Yesu. Huyo mtu alikuwa hayupo. Mwenyewe nafika pale namtoa akili. Nilikuwa na uwezo wa kufanya connection, yani nikachukua simu yako nikakupigia, nikapigia yule anayetaka kuombea ule mwili. Mkishaongea tu kuwasiliana, habari za kuomba pale kwa ule mwili zinaisha, yani anasahau kuomba. Hasa nikawa naona hasa huku kuomba ndo kupoje. Niliporudi kwenye ule mwili, kumbuka ni mtu ambaye nilikuwa sina dini na sielewi habari za dini. Walokole mwenyewe nilikuwa nikiwadhihaki tuseme. Nikikutana sehemu wameweka mkutano walokole, anaanza kuongea, hasa na wao wanafanya vitu gani? Walokole mbona wanafanya hivi na hivi? Nikawa sielewi, nikasema lakini hawa watu ni watu ambao, yani nikawa sielewi. Mimi mwenyewe naenda tu sisali zifanyije. Ila nilivyojikuta tu kwenye ule mwili tena, watu wakawa wananishangaa. Hapo hapo mwenyewe niliweza kutafuta kanisa. Yani mimi mwenyewe nilitafuta kanisa. Hapo watu ndio walifunguka. Kumbuka kulikuwa hamna mtu wa kusema kwamba huyu mtu tumpeleke kanisani, huyu mgonjwa tumpeleke kanisani tukamwombea. Alikuwa yupo mtu hata mmoja.
Lakini wakawa wanafikiria kukupeleka hospitali.
Nilivyorudishwa sasa kwenye ule mwili, nikaanza kuambia nilikuwa kwa fulani, ndo akasema huyu mtu apelekwe kanisani. Wakafunguka ufahamu kwamba huyu mtu apelekwe kanisani, apelekwe kanisani, apelekwe kanisani. Mwenyewe niliweza kwenda, niliweza kujipeleka mwenyewe tu kanisani kuongoza sala ya toba. Ni kanisa linaitwa EAGT. Hilo kanisa lipo Kiakairabwa kwa mchungaji mmoja anaitwa Matias. Nikafika pale kanisani, nikawa nimemshuhudia huo ushuhuda, nikamshuhudia ilivyokuwa, ilikuwa kuwaje, na nikamwambia nimekuja kumpa Yesu maisha yangu. Yule mchungaji aliniambia karibu sana. Nikapelekwa madhabahuni, nikapiga magoti, nikaanza kurudia, yani kuongoza sala ya toba sasa. Ndo nikaanza kurudia maneno aliyokuwa anayaongea. Huku narudia yale maneno, machozi yananitoka. Nikawa nasema mtu ambaye nilikuwa nikimtukana siku zote, nilikuwa nikimtukana huko nyuma, Yesu ni nani hivi na hivi, leo hii ndo nampa maisha yangu. Nikawa narudia pale pale, ndo nilivyompokea Yesu na kuanza kukua kiroho.
Na mpaka sasa hali iko vipi? Jamii, wewe na huyu mtu ambaye alipeleka kesi polisi, na sasa hivi iko vipi, na hali yako wewe kiroho na kiimani iko vipi pia?
Leo hii kiimani mwenyewe naendelea kumtumikia Mungu. Napenda nimtumikie Mungu hadi siku tu Bwana akinitoa. Maisha yangu yote napenda nimtumikie Mungu. Na yule mtu aliyekuwa amenichukua, kumbuka ni mtu ambaye tunaonana ni kijiji kile kile. Huyo mtu tu akishaniona tu hatusalimiani, akishaniona anapita kando, yani kama kuniogopa tu. Ni kama mwenyewe tu ananiogopa, maana alifanya tu kunimaliza, ila huyu Yesu aliyetufia msalabani ndo akaja kuniokoa. Kwa ndo hicho tu ananiogopa, maana imeandikwa Yakobo 4:7, mtiini Mungu, mpingeni shetani na hatawakimbia.
Sawa. Sasa hivi sasa una muda gani katika wokovu tangu hiyo mwezi wa 7 mpaka leo? Ni almost mwaka mmoja, sio? Katika wokovu. Ni unadhani ni muda ambao unatosha kuweza kusimama na kuhubiri, ama upo katika utaratibu upi na kanisa lako limekupangia utaratibu upi katika kuhubiri ama kufanya kazi ya uinjilisti?
Bado Tu mwenyewe nazidi kuyasikiliza mafundisho mbalimbali ya watumishi wa Mungu, naenda nasikiliza, nikibahatika kupewa nafasi ya kuinjilisha humo kanisani na kushuhudia, huwa nashuhudia baadhi ya makanisa mbalimbali, au mtu ananipigia ananiambia naomba ushuhuda wako ukaulete kanisani kwetu. Nafika pale nashuhudia kanisa kwa ujumla. Ndio.
Uko chini ya huduma gani sasa hivi ya uangalizi, yani babako wa kiroho anayekusimamia? Na je, anakupa ruhusa ya kufanya hivyo ama unaomba ruhusa ya kufanya hivyo, na ama unaenda mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe huwa naenda mwenyewe.
Kwa haujapata baba wa kukusimamia?
Hamna, bado sijampata.
Sasa mimi nashauri na nadhani mtazamaji na msikilizaji pia ataweza kulijua hili. Upate kwanza, ni ushuhuda mkubwa na ni mzito, lakini upate baba ambaye ataikuza ile imani yako, atakulea katika roho na kweli, alafu wakati wa Bwana utakapofika ili uweze kwenda. Na shauri tu usiende kila sehemu ambayo unaitwa kutoa ushuhuda, kwa sababu huwezi jua adui ameandaa nini baadaye na itakuwa ni vita gani baada ya hapo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kama mtu ambaye nimekutana na vitu vingi vya kiimani, na nashauri hilo, nadhani ulipokee hilo, alafu ukue kiroho kwanza, kwa sababu adui Mungu anaweza akakupitisha katika jaribu alafu likawa ni darasa na akakwambia unitumikie, lakini kuna muda ambao unatakiwa kukaa chini kiroho na kuelekezwa mambo ya kiroho, kwa sababu huku vita yetu sisi si katika damu, si katika mwili na nyama, ila ni katika roho.
Amina. Amina, amina. Nishalipokea. Amina. Ndio. Amina. Amina, amina.
Na mwaka mmoja hautoshi kusimama na kujisimamia katika vita yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu ni huo, na pia upate baada ya kuongozwa sala ya toba, Mungu ni mwema, pata sasa mahali ambapo utakaa rasmi na kuelekezwa na kufundishwa ili uweze kusimama kiroho, alafu ufike sehemu kubwa zaidi.
Amina, amina.
Amen. Wakati tunamalizia pia, nini ushauri wako kwa kijana ambaye yupo kama wewe ulivyokuwa zamani, hajui Kristo ni nani? Mara nyingi asilimia kubwa watu ambao wanaishi kanda ya Kagera, kijana kuokoka anaonekana ni mshamba sana, na bado imesimama hivyo muda wote, na wanaonekana wamepotea, haunywi pombe, haupendi mademu, uendi disco, hauzungumzi kama wao. Unamwambia nini huyu kijana ambaye anakusikiliza leo na yeye anaona maisha, nitaokoka nikiwa mzee?
Kwanza mimi mwenyewe nipende kusema wokovu, mtu kuokoka na kupata kusimama, tuseme ni neema. Mimi mwenyewe pia yasingenikuta haya kuchukuliwa, kupelekwa ulimwengu mwingine na kurudishwa katika hii dunia, sijui kama ningemjua Yesu. Maana huyu Yesu ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta kumjua Yesu ndo anafananaje, yupoje, ni nini. Mimi mwenyewe yasingetokea haya majaribu, sidhani leo ningekuwa wapi au yani nisingemjua kwa ufupi. Ila kwa ushauri wangu kwa vijana mimi ni kuambia tu waokoke, waache tu kuzishikilia dini, kufanya fanyaje. Maana mimi mwenyewe haya matukio, dini ilikuwepo nyumbani kwetu, ila hiyo dini haikuweza kunisaidia. Aliyenisaidia ni huyu Yesu, ndio maana mpaka leo namtumikia na kuyashuhudia makuu yake. Ndio.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu hapa ambaye ameweza kueleza kile kilichompata takriban siku 13, wiki mbili, akiwa katika hali ambayo anakaribia umauti, na Kristo akamuokoa na kumrudisha kuja kusikia ama kukipata kile ambacho kinaendelea. Mtu mwingine anaweza kuuliza maswali mengi, majina ya huyo mtu na nini, lakini anasema wapo kijiji kimoja hapa hapa Ilogero,
Ni hapa hapa Ilogero.
Kijiji kimoja, kata moja, wilaya moja, wapo hapa na wanaonana. Nimempa ushauri kama mtu ambaye atulie, Akubali kuelekezwa, akubali kuwa na baba, kwa sababu sasa hivi yeye anadai kwamba anao uwezo wa kwenda sehemu mbalimbali, lakini ana kanisa, lakini sasa apate baba ambaye atamshauri kiroho na kukua kiroho. Na wewe pia unaweza ukamshauri jambo lolote kwenye comment yako hapo, anaweza akapita baadaye kuisoma. Lakini kwa wewe ambaye utakuwa na ushauri wa kumjenga, utakuwa na ushauri wa kuinua imani yake, atakutajia namba zake hapa na utaweza kuzipata. Hebu tutajie namba ambayo mtu anaweza kukutafuta na kukushauri na kukujenga kiroho, pia kukuombea na mambo kadha wa kadha.
Namba yangu inayoitumia ni 06 75 73 53 66.
Nirudie tena.
Ni 06 75 73 53 66.
Amen. Hizo ndo namba ambazo unaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu alafu akapata ushauri wako, nini akifanye, wapi aende, nini azungumze, na atakuwa na wakati ambao anaweza kuonekana. Lakini pia alikuwa anatuambia wakati off camera, akasema yeye ali kutupata sisi Promover. Hebu waambie ulitupataje, uliwezaje kujua Promover ipo na unaweza ukashuhudia pia.
Nilivyopatwa haya matukio ndo nikaanza kuingia YouTube na kusearch. Nilikuwa naandika tu ushuhuda pale, kuandika ushuhuda nikawa naona ushuhuda wa Promover ndo mwingi mle mtandaoni. Nikabahatika kuona ushuhuda mmoja wa mtumishi mmoja anaitwa Amiel Katekela. Huo ushuhuda nikausikiliza, ni ushuhuda mwingi sana wa Promover. Papo hapo ndo nikabahatika kupata namba ya simu, nikawa nimechukua namba moja nikaipigia, akawa amepokea mtendakazi mmoja wa Promover, Jacktan Msafiri. Huyo ndo niliweza kuongea naye, nikawa nimemshuhudia kwa kidogo, akasema usitaweza kufika. Na nashukuru kwa kuweza kufika na kuchukua hiki Mungu ameweka ndani yangu.
Amen. Una ushuhuda, una jambo lolote na unahitaji kutupata kama Promover TV, mawasiliano yetu ni haya ambayo yanapita hapo. Hayo ndio mawasiliano ya Promover TV. Yes, kwa ushauri, kwa una ushuhuda, una jambo lolote lile ambalo unataka kujenga makanisa, una wito, una mambo mengine ambayo unaweza kufanya, usisite kuwasiliana nasi kama Promover TV. Nimekwambia namba zinapita, lakini kwa faida ya anayesikiliza, namba yetu ni Voda ni 07 0766 29 43 35. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255 766 294 335. Hiyo ni namba ya Voda. Na sadaka yako kwa ajili ya kusupport Promover TV na mambo kadha wa kadha, basi ndo namba yetu hiyo ambayo unaweza kupiga. Lakini pia namba nyingine ambayo unaweza kututafuta ni alama ya kujumlisha 255 784 074 462, 0784 07 074 462. Hizo ndo namba za Promover TV official kabisa. Kwa namna yoyote ile tutafute, lakini pia ukitutafuta kwa saa mzuri wa kazi itakuwa ni utukufu kwa Bwana. Mimi naitwa Eric Audax, na rudi tena kwa mtumishi wa Mungu hapa Rich ili aweze kutamka neno la baraka pia na kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Karibu sana tu wakati tunafunga.
Asante kutamka tena, ni pende kuongea hii misiba inayotokea mara mtu kaugua leo kesho kafa, nyingine inakuwa sio mapenzi ya Bwana. Watu wanatafuta pesa kwa njia mbalimbali kuwamaliza watu kwa ushirikina. Ndiyo, na kupata pesa kuko aina mbili tu. Kupata pesa unaweza kuwa na Mungu ndani yako na kupata hela, na shetani pia anawafanikisha watu kumaliza watu, anawafanikisha watu ili wapate pesa, na kupata pesa kwa shetani ni ndio hivyo, kuwamaliza watu kwa ushirikina. Magogo yanazikwa tu, sio kila misiba ni mapenzi ya Bwana au Bwana anatoa. Na tukielekea hitimisho, ndio tunaelekea hitimisho kumaliza ushuhuda wetu, nipende kumshukuru Mungu Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa hili hitimisho.
Ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Bwana Yesu, asante Bwana kwa makusudi yako hatimaye yametimia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen. Usiache kutenda mambo mema. Kama umejifunza jambo moja kwamba Rich amerudishwa tena kwa sababu ya kuonyeshwa kile kilichotokea na ajali na kila kitu, lakini matendo mema yalimrudisha tena kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kwa hiyo unachofanya chochote, emu kifanye kwa kusudi la Bwana ili Bwana akulipe yaliyo mema. Umebarikiwa, uwe na wakati mwema.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +2557 66637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US dola 3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania, anza na alama ya jumlisha 255 7666 37238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.